Tunaendelea na asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Usiache kutufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii @AzamTVTZ na @UTVTZ. Na hoja ama mjadala ambao tutakuwa nao hapa ni milki bunifu na mafanikio ya vijana waliosajili milki bunifu zao, jukumu likiwa ni kwa BRELA. Tutafahamu pia zaidi tunavyozungumza kuhusu milki bunifu tunamaanisha nini hasa, na nikutambulishe wageni ambao tunao hapa studioni. Tunaye Nasoro Mtavu ambaye ni msajili msaidizi kutoka BRELA. Karibu sana Mtavu.
Asante sana.
Lakini pia tunaye Yvonne Masele ambaye ni msajili msaidizi milki bunifu kutoka kurugenzi hiyo ndani ya BRELA. Karibu sana Yvonne.
Asante sana.
Lakini tutazungumza pia na Coleman Kiaro, mmoja ya kijana ambaye ni mbunifu. Karibu sana Coleman kama uko tayari.
Asante sana.
Naam. Na tuanze sasa kwanza kupata tafsiri. Tunapozungumza milki bunifu tunamaanisha nini hasa Mtavu?
Naomba nijitambulishe kwanza kama ni sawa.
Naam.
Yes. Mimi naitwa Nasoro Mtavu, ni msaidizi wa usajili mwandamizi kutoka Kurugenzi ya Miliki Ubunifu ya Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni, kifupi BRELA. Yes, tunapozungumzia miliki ubunifu, kwanza ieleweke kuwa BRELA kama zilivyo taasisi nyingine za serikali zinasimamia sheria, na miliki ubunifu ni moja kati ya sheria sita ambazo BRELA tunasimamia. Yes. Tunaposema miliki ubunifu tunazungumzia vitu viwili. Cha kwanza ni trademark au alama ya biashara. Cha pili ni hataza au patent kitaalamu. Yes. Kwa hiyo hii dhana ya miliki ubunifu inazungumzia hivyo vitu viwili. Kwa manufaa ya mjadala ningependa kuzungumzia trademark peke yake. Yes.
Sawa, lakini walau tupate tafsiri ama tofauti iliyopo kati ya trademark na patents.
Patent,
Ama miliki bunifu na hataza.
hataza,
Hapana, miliki ubunifu inazungumzia vyote viwili.
Vitu viwili namaanisha umesema miliki bunifu ina vitu viwili.
Yes. Yani trademark ya alama ya
alama ya
Alama ya
biashara ama huduma.
biashara,
biashara na hataza, sio?
Yes. Yes.
hataza,
Yes.
Karibu.
Hataza yenyewe kwa ujumla wake inazungumzia uvumbuzi na sio ugunduzi, nieleweke hapo. Ni uvumbuzi. Unavumbua kitu ambacho hakikuwahi kuwepo mwanzoni, hakijawahi kuexist, unakileta kwenye existence. Alafu unaleta maombi kwa msajili atoe kibali cha wewe kukitumia iko kama biashara. Hiyo ni hataza. Kitaalamu tunasema ni official confirmation that someone created something and has a right to make it commercially. Kwa hiyo wana grant hiyo right sasa.
Kwamba ni cha kwake sasa.
Yes, wana grant hiyo haki sasa ya kwamba unaweza kutumia kibiashara ni BRELA. Hiyo ni hataza ama patent. Lakini tunapozungumzia trademark ama alama ya biashara, hapa tunazungumzia alama ya kipekee. Alama ya kipekee inaweza ikawa ni jina peke yake ama alama katika maana ya nembo au vyote kwa pamoja. Sawa sawa.
Logo.
Yes, logo, nembo ni kitu hiko hiko.
picha.
Yes. Kwa hiyo inaweza ikawa ni jina peke yake bado tukalitem kama alama biashara, ama ikawa ni jina peke yake au vyote kwa pamoja.
Aha.
Lakini tunazungumza katika muktadha huo huo wa alama ya biashara. Sasa hii inapokuwa alama ya kipekee ambayo inaenda kujitambulisha sokoni, ndio aspect ya trademark ama alama ya biashara inapoingia. Kwa mfano, labda neno Azam inapokuwa katika chupa ya juice, maana yake ni kwamba umelinda hiyo trademark au alama hiyo ya biashara katika bidhaa hiyo ya juice. Hiyo ni trademark kwa sababu tunasema ni kitu kinachoshikika. Unanunua, unaenda dukani, unatoa pesa, unapewa bidhaa. Trademark kimsingi, unapohitaji trademark unamaanisha vitu viwili. Ni trademark na service mark. Service maana yake unapoenda sehemu za huduma, unapata ile huduma lakini hakuna kitu unachoondoka nacho. Kwa mfano, unapoenda kunyoa, hakuna namna unaweza ukaondoka na kitana ama kitu kingine pale kinachohusika. Maana yake hakuna bidhaa unayochukua.
Ila trademark, I mean, yes, trademark maana yake ni bidhaa moja kwa moja.
Kumbuka bidhaa.
Either unanunua simu, TV, begi na vitu vingine vya namna hiyo. Yes. Sasa essence hasa ya kufanya sajili ya trademark kama service mark, kikubwa kabisa ni kuitambulisha kama nilivyosema mwanzoni kwamba unaitambulisha sokoni. Bidhaa moja inatofautiana na bidhaa nyingine. Mfano mzuri ni kwamba kwa mfano unga. Watu wengi sana wanatengeneza unga. Lakini kuna aina fulani ya unga ambayo mtu fulani amevutiwa nao kiasi kwamba akienda dukani aseme tu unga, nahitaji unga aina fulani. Au siamini kwamba hapa tulipo ukienda dukani unataka maji utasema naomba maji yoyote. Badala yake utasema nahitaji maji aidha ya Uhai au jina lingine lolote la maji ambalo unalifahamu na pengine amefanikiwa kwa kiwango gani huyo mzalishaji kukushawishi wewe kama mteja kuendelea kuitumia. Yes, kwa kifupi trademark ina picha hiyo katika jamii. Yes.
Sasa.
Hizi trademark ama alama za biashara umetugusia hapo kuhusiana na alama ya biashara, alama za huduma. Kuna aina yoyote nyingine pia ambazo zinaambatana nazo?
Hapana. Zenyewe zipo hizo mbili. Alama ya biashara na huduma. Labda pamoja na kutoa tofauti zake niongeze kitu kimoja. Katika utaratibu wa utendaji kazi huwa tunapokea maombi kutoka sehemu mbalimbali. Mteja analeta maombi yake, anataka kusajili trademark fulani. Lakini sheria inatambua trademarks zote na service mark zipo katika madaraja. Kila daraja lina bidhaa zake na huduma zake. Kwa mfano, unaweza ukawa na trademark yako, huu ni mfano, usiniquote, labda inaitwa Good Luck, let's suppose. Unataka utengeneze, yes, unataka utengeneze unataka uwe unatengeneza na unasambaza t-shirts.
Mfano mzuri.
Sawa sawa. Kwa hiyo kuna class, huo nao ni mfano mzuri.
Mfano huo nao pia mzuri. Maana kuna vitu vingine kusambaza.
Kwa hiyo kuna class ama daraja maalum ambalo linahusiana na vitu vya namna hiyo, nguo, viatu na kofia.
Ndio.
Tuseme ni daraja la 25. Kitu kingine labda vyakula ni daraja la 20, la 30. Na vitu, kwa hiyo madaraja yapo katika idadi hiyo. Ni daraja la kwanza mpaka la 45. La kwanza mpaka la 34 hizi tunaita ni trademarks. Alafu 35 mpaka 45 hizi ni service mark. Kwa hiyo tofauti iko hapo.
Sawa.
Unapoleta maombi ni vyema kwa specify kwamba maombi haya nayaleta, nataka kusajili service mark katika daraja hili kwa sababu nataka kutoa huduma hii au nataka kuuza bidhaa hii. Yes.
Sawia.
Yvonne, mfumo ama utaratibu wa usajili uko vipi?
Kwanza
Na nadhani pia kabla ya kufika huko, Hilda, ni muhimu pia watu waelewe kwamba kwa nini mtu asajili
okay.
hiyo alama yake ya biashara ama mtu awe na umiliki wa hiyo sema miliki bunifu, sio?
Yeah, wa alama ya biashara au huduma ambayo kaisema yes. Umuhimu wake ambao tuseme au ni faida kwa mmiliki mwenyewe.
Ndio.
Kwanza inamtambulisha kisheria. Yaani hiyo tuseme ndio yani point kubwa sana, yani ni faida kubwa sana kwa mmiliki. Kwa nini atambulike kisheria? Inamlinda ili mtu yoyote ambaye anaweza akasema akatumia ile alama yake kufanyia biashara ambayo yeye anaifanya na uwezo wa kwenda kumshtaki na sheria ikamlinda. Pili, inamsaidia kutambulisha biashara yake kama alivyosema mwenzangu sokoni, kutofautisha baina yake biashara yake na ya mtu mwingine. Kwa hiyo ile pia ni faida ambayo inamsaidia yeye kuuza, unavyojibrand. Ndio maana tunasema mtu unatengenezaje ile alama yako, unajibrand vipi ili watu sokoni wakutambue. Na ndio maana tukienda dukani alivyosema, unatambulika kwa ubora wa bidhaa.
Naam.
Kwa hiyo ile tayari ukiitengeneza branding inaleta ubora, uonekanaji sokoni. Kwa hiyo inavutia wateja, unapata wateja, unaitambulisha. Na pia tunasema ukisajili ni mali kama mali nyingine.
Naam.
Hapo kwa nini nasema kama ni mali nyingine? Mimi tuseme Good Luck, sawa, natoa mfano ule leo turudi tena wa t-shirt. Umeproduce t-shirt nini, umechoka sasa. Unasema nataka niuze hii alama sasa, nimeshaitumia sana na nini, na wewe ushapata vya kutosha, labda umeshatosheka. Kwa hiyo unaweza ukaiuza ile brand yako sasa ya Good Luck, mnakubaliana kabisa Makubaliano ya kisheria na yanatambulika. Kwa hiyo wewe utaiuza ile, kwa hiyo ni mali ambayo inakuingizia tena profit.
Ndio.
Na sio lazima tu kuiuza, unaweza ukaazimisha kwa mtu. Kwa hiyo huku wewe unapata cha kwako, yeye kule anaingiza cha kwake. Kwa hiyo tayari hapo faida yani ni nyingi sana ambazo mtu anaweza akapata kwenye usajili.
Sawa.
Asante sana Yvonne kwa ufafanuzi huo. Tuzungumze pia na Coleman ambaye ni miongoni mwa vijana wabunifu. Coleman, kwa upande wako tuambie kuhusiana na ubunifu wako.
Shukran. Kwa majina naitwa Coleman Tetembea, natokea taasisi ya Kiaro Assistive Tech Arusha. Sisi tunajishughulisha na kubuni na kutengeneza vifaa saidizi kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Kwa hapa nazungumzia range kubwa ya vifaa kuanzia vitu kama viti mwendo, vifaa vya mazoezi ya kusimamia, vifaa vya mazoezi ya kutembelea kwa watu wenye ulemavu na vifaa vingine kadhalika, ambavyo huwa tunavitengeneza kwa kuvitengeneza kadri ya mahitaji ya mtumiaji, yani customized, kwa sababu pia mahitaji ya kila mtu mwenye ulemavu yanatofautiana kutoka mtu mmoja mpaka mwingine. Kwa hiyo hiyo ndio shughuli ambayo tunajikita nayo sisi.
Utofauti wa bidhaa yenu ambayo mnaibuni mko vipi na vile ambavyo pengine tayari vipo na kwenu mnafanya hivi wenyewe ama kuna usaidizi wowote pia?
Sawa, tunafanya sisi wenyewe katika kiwanda chetu, workshop yetu. Utofauti ni kwamba moja, ukiangalia kwenye market, utofauti na vile vifaa vinavyotoka nje ni sisi tunatengeneza katika design ambazo zinakuwa zina uwezo wa kudumu zaidi katika mazingira yetu ya Kitanzania, yani barabara za rafu na zisizo za rafu zote, kwa sababu vifaa vingi vinavyoletwa vinakuwa havitengenezwa kwa ajili ya mazingira ambayo yako smooth peke yake. Kwa moja, tuna vifaa ambavyo vinamudu zaidi katika mazingira. Tofauti wa pili kwamba kila kifaa kinachotoka kinakuwa kinaendana na mahitaji ya mtumiaji husika. Kwa hiyo lazima tuwe tumefanya assessment ya mtumiaji husika, kisha ndo tutengeneze na kisha kumfitisha, kumpelekea na kumfanyia fitting. Ila pia utofauti wa tatu ukiangalia pia ukilinganisha na local products nyingine ni kwenye swala la ubora na aina ya fabric designs tunazotumia na finishing ni ya tofauti.
Na kabla sijaendelea zaidi kwako Coleman, kwenye hizi bidhaa mfano ambazo unakuta bidhaa hiyo si tu mtu mmoja anazalisha, wapo watu wengi. Sasa kunakuwa na utofauti gani hapo ambao utatofautisha kwamba kama ni milki bunifu ya huyu na huyu mwingine?
Ngoja nijibu nikusaidie kitu kimoja. Tutoe mfano wa M-Pesa. Watu wengi sana wana vibanda vya M-Pesa, au hiyo itakuwa sio. Tutolee maji mfano. Kinachotambulisha maji ni ile alama au ni ile jinsi mtu logo yake au alama yake alivyoitengeneza yeye na ubora wa bidhaa yake kutofautisha na watu wengine. Ndio maana tunaweza tukasema tunaenda dukani, mtu nataka maji fulani, siendi kuchukua kwa sababu yale ninajua mimi ninayapenda kwa sababu ubora wake uko tofauti na mengine. Kwa hiyo jinsi mtu anavyojitengenezea mwenyewe, ndio maana tunasema branding ni wewe unavyoidraft mwenyewe. Wewe unataka itokaje sokoni, watu waionaje ile bidhaa yako ili iuzike. Kwa hiyo unavyoitengeneza na unavyoitafutia jina zuri kwa watu na bidhaa yako ikiwa ni imesimama, itapendwa tu na watu. Ni jinsi wewe unavyoitengenezea branding yako.
Sawia. Haya, tuangalie sasa namna ambavyo mtu anakuwa salama pale ambapo anasajili milki bunifu yake na sheria pia inavyomlinda. Karibu sana.
Okay, asante. Nashukuru Goodluck kwa swali zuri. Unapokuwa umefanya usajili wa trademark, tunasema umeilinda hiyo trademark yako au alama yako ya biashara. Na ulinzi wa mara ya kwanza huo unakuwa ni wa miaka 7. Kwa leo hii ukisajili trademark Hilda kwa mfano, na tumekupa cheti, iko cheti chako kitakuwa hai kwa muda wa miaka 7. Baada ya hapo utatakiwa kurenew kila baada ya miaka 10. Hiyo ni renew ambayo inakuwa inaendelea. Sawa sawa. Kwa protection ya kisheria ipo namna hii. Mtu yote ambaye atakuja na maombi yake ambayo yanafanana na maombi yale ya Hilda ambayo yameshasajiliwa tayari, tutamkatalia kwa sababu ya mfanano. Tunasema application yako hii tuna refuse kwa ground ya similarity. Kwa hiyo tutakushauri utafute nyingine. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya ulinzi. Lakini ya pili, Hilda huyu huyu ambaye amesajili alama yake ile ile kwenye daraja lile lile, ila anaiongezea maneno kidogo. Sawa sawa. Kwa sababu ni yeye mwenye alama ile ile ya mwanzo inayofanana na hii ya sasa, yeye hatuwezi kumkatalia. Tutamwambia kwamba tunaipokea na tunaikubali kwa sharti la kwamba tunai associate, ina uhusiano wa karibu na ile. Sasa kila association inalipiwa. You see? Kwa hiyo nadhani unaweza ukaona hapo namna gani mwingine anapokuja na jina linalofanana na la Hilda atakataliwa, na namna gani Hilda atakapokuja na jina linalofanana fanana ama linalokaribiana na la kwake ambalo ameshasajili litakapokubaliwa. Hiyo ni sehemu ya pili. Lakini ya tatu, yawezekana Hilda amemuona mtu mahala anatumia alama yake ya biashara. Kisheria yeye anaruhusiwa kumshtaki, na sisi ni mashahidi, sisi ambao tumemsajilia. Kwa hiyo zipo njia nyingi sana.
Kesi ya madai hiyo anaweza kalipwa fidia, sio?
Definitely. Yes, Bwana Goodluck. Kwa hiyo hali ipo hivyo. Yes.
Sawa sawa.
Sijui kama nimekutosheleza kimajawabu hapo.
Sasa hebu tumsikilize Koma. Koma, umesikia jinsi ambavyo maafisa hawa wa BRELA wanazungumza kuhusu kwa nini mtu asajili miliki bunifu yake, lakini pia faida na usalama ambao unakuwa nayo baada ya kuwa msajili. Baada ya nyie kubuni mlichobuni, mmechukua hatua hizo sasa za kusajili BRELA?
Ndio. Hapana, sisi hatujafanya usajili upande wa miliki buni IP, lakini kwa sababu bado kama organization changa bado tunaendelea kufanya maboresho ya muundo wa vifaa vyetu kila siku vifikie katika ile design ambayo tunaitamani, ila ni kitu ambacho tunataraji tutakifanya mapema iwezekanavyo.
Na kimsingi mnaona mantiki yake, mnaona faida yake.
Yes, yeah, faida yake ni kubwa especially kwenye competitive market. Hivi hata kama tunakuwa wapya kwenye soko, bado baada ya muda watakuja watu wengi na kuna risk kubwa ya watu kuja kukopi kile ambacho mmetumia nguvu nyingi kukiwekeza na kuharibia soko, ila pia kuvuruga ile ubora wa bidhaa ambayo tayari nyinyi mnaipush kwenye market, kwa sababu kunakuwa hakuna ulinzi.
Sawa sawa, shukrani sana. Yvonne, mwenzangu aliuliza kuhusu utaratibu, hatua zile ambazo mtu anapitia ili kuweza kukamilisha usajili na muda ambao anatumia, lakini hata gharama pia. Karibu sana.
Okay. Kwanza tunasema mtu akitaka kuanza usajili lazima kwanza awe na account ambayo ni ya BRELA ambayo tunaita ORS, online registration. Ili uweze kujisajili na huo mfumo unatakiwa uwe na NIDA number na email address ambayo itakuwa active, kwa sababu kuna email utatumiwa ile ya no reply kwa ajili ya kuactivate account. Ukishafungua sasa, ukija kwenye kurasa yetu pale utaingia sasa, utaenda kwenye new e-service, itakuelekeza, utachagua, utakutana na vitu vingi ambavyo tunafanya. Utakutana na companies, business name. Kwa hiyo utaenda kwenye, kama kusajili alama, utaenda kwenye upande wa trademark and service mark. Okay. Kwa hiyo ukiselect pale maelekezo yanajielekeza.
Endelea.
Utaenda yani ili uweze kufanya, utakuja kutufanyia na attachment ambayo ya hiyo alama yako ambayo utakuwa umeibuni, ambayo tayari umesha scan, iko tayari kwa ajili ya kutuma maombi. Utakuja utaiupload, utaituma kwetu. Gharama ambazo ni sajili inavyo, ukitaka kusajili ni 50,000 application fee. Na pia tuna kitu tunaita matangazo, advertisement, ambayo ni 15,000.
Hiyo inakuwaje?
Kuna kulipa upfront ambayo pale inakuonesha kabisa kwamba unataka kulipa na advertisement fee ambayo ni 15,000 na au application peke yake. Kwa hiyo ukiselect yes, kule mwisho itakavyokupa invoice ya control number itakuwa imeshajicalculate ambayo itakuwa 65,000. Tunasema kwa nini wengine walipia advertisement fee? Tuna ile tunasema sisi waga ni wavivu kuingia kwenye email au kuingia kwenye account. Unaweza ukawa umetuma maombi, msajili kaifanyia kazi, kakurudishia barua labda hii alama imekubaliwa, afu wewe hujaiona, afu sisi kila tarehe 15 ya mwezi tunatoa yale matangazo. Tukitoa yale matangazo, kwa hiyo wewe hujaiona, itakuwa imevuka tena ule mwezi. Kwa hiyo ukija kuona labda umeambiwa imekubaliwa ulipie, kuna condition kama aliyokuambia hapa, labda tunaiuisha na hii nyingine kwa sababu ni alama moja, utakuwa tena tarehe zile zimeshavuka na mwezi umeshapinduka. Kwa hiyo tutakuja kutangaza mwezi ujao. Na kwa nini tunatangaza kwanza?
Tunatangaza kwa sababu pia kuna ile wanasema utaleta maombi yatafanyiwa mchakato. Katika kufanyiwa mchakato kuna kukubaliwa, kuna kukataliwa, kuna kuoverlook, labda umetoa alama ambayo kweli inafanana na ya mtu lakini wewe ukaona iko tofauti. Kwa hiyo unavyoipeleka kwa public unapata opinion na opposition zinatumwa kwamba hii alama tayari ipo, na ndio sababu kuu ya kuitangaza. Kwa hiyo katika matangazo inadumu siku 60. Trademark kidogo, hii alama ya biashara na huduma kidogo iko tofauti na nyingine. Mtu anaweza akatuma maombi ya majina ya biashara akatolewa siku hiyo hiyo au baada ya siku 3. Inategemea. Sisi kwetu inachukua miezi 3 kwa sababu mchakato wake ni mrefu, hiyo kuingia kwenye matangazo ya siku 60. Na tunaitangaza ili tuweze kupata opinion mbalimbali, kuona yule msajili atakavyokupa ile alama isiyo imefanana na mtu mwingine, kuleta shida tena mtaani kwenye bidhaa ambazo zinafanana. Kwa hiyo inachukua siku 60 mpaka kukamilika kwa usajili ni 130,000, kwa sababu ikisha kaa siku 60 kwenye matangazo kuna kulipia tena registration ambao kuna form mtajaza TM8 kwa ajili ya kupata sasa cheti. Kile ndio kitakuwa cheti chako sasa cha usajili wa alama yako uliyosajili.
Kwa hiyo kwa mbunifu ambaye pengine ndo anaanza, ndo anataka kufanya usajili, kwa ujumla wa inaweza ikamchukua kama muda gani?
Miezi 3 tuseme, kwa sababu ukicalculate miezi 2 ni siku 60, si ndio? Kwa hiyo ile mpaka umetuma maombi imefanyiwa kazi, yani ni miezi 3 ndio tunaweza hiyo trademark ikawa imekamilika. Yes.
Naam, asante sana Yvonne kwa hayo. Coleman, tumesikia hapa na umetueleza kwamba mpo na utayari pia wa kusajili bunifu zenu. Kwa haya ambayo umeyapata, unadhani hilo mtazingatia kwa kiasi gani?
Kama nilivyotaja mwanzo, ni swala ambalo tunalipa uzito kwa ajili ya ni kitu ambacho naamini pia kina support ukuaji wa biashara, kwamba kadri tunavyotanua na mbeleni tunavyoingia kwenye masoko ya nje ya Tanzania, kuwa na usajili huu itakuwa ni rahisi kutulinda sisi kwenye masoko yale mapya na masoko ya hapa nchini pia. Na just confirm, na labda nikiwauliza wataalamu, si usajili huo huo unalinda ndani ya nchi na nje ya nchi uliopo?
Anauliza kuhusiana na pale ambapo mtu anasajili, hata hiyo inakuwa ina ulinzi wa ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi.
Unapofanya usajili, Bwana Coleman, ni kwamba unalinda hiyo alama yako ndani ya nchi. Na nasema hivi kwa sababu kitu ambacho kinatupa uwezo wa kufanya usajili ni sheria. Sheria ya alama za biashara na huduma, yani Trade and Service Marks Act, maana yake ni ya Tanzania. Isipokuwa sasa yawezekana mtu amefanya usajili nchi nyingine, alafu anataka usajili huo utambulike hapa kwetu, hiyo inakubalika kisheria pia.
Kwa yule ambaye bado hajasajili mpaka wakati huu ama kupata haki ya miliki bunifu yake, anakuwa tulizungumza kwa upande wa faida, lakini hasara zake ni zipi, Yvonne?
Kwa mtu ambaye hajasajili na anatumia labda tuseme hiyo branding yake huko nje mtaani na nini, ana biashara yake, yani asilimia kubwa sana watu wanaweza wakamuibia wakamwahi wao wakaja kusajili. Tunasema mtu unajitahidi sana kuanzia huko chini kwenye biashara, ukuze jina lako, ukuze biashara yako. Sasa pale unavyojaribu kukuza, kuna mwingine pembeni anakuangalia jinsi unavyoikuza biashara yako. Watu wajanja sana, mtu unaona kabisa huyu kakua. Kwa hiyo ninatoka mimi nawahi sasa kwa msajili, naenda kuangalia hii alama hii ipo, haipo, naenda kusajili. Kwa hiyo wewe sasa ehe, yani naenda kutest.
Kama anaenda kutest hii.
Mtu yeyote anaruhusiwa kwenda kuangalia alama kama tayari imesajiliwa au haja.
Ishatokea mazingira kama hayo?
Watu kuibiana alama zipo nyingi sana, watu wasiosajili. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni umuhimu sana mtu kuja kusajili alama yake. Iwe unauza duka umefungua ni dogo, labda unauza bidhaa, yani tuna wafanyabiashara wote wadogo wadogo wale ambao wanataka kujikuza kibiashara, wanaofanya branding yao, hata saluni mtu akafungua, karibu kusajili, kwa sababu usiposajili ndio hiyo kuna kuibiana alama.
Sasa katika mazingira kama hayo, mtu amemwibia mwenzake alama, nini sasa ni kisheria baadaye huko, nini kinafuata?
Yani hapo nikusaidie tu kirahisi ili tayari huyo hakuwahi kusajili, kwa hiyo msajili hamtambui. Kwa hiyo atakaye mwenye haki mtu aliyesajili wa kwanza, ambaye hata kama wewe umeniibia mimi au mimi nimemuibia Goodluck, yani mimi nitakuwa sasa yani mmiliki halali.
Kwa mwenye haki ni huyo aliyeiba, nitakuwa na hizo haki.
Wewe utakuja utashtaki kwamba Hii alama ni ya kwangu. Sasa msajili hana zile record kuonesha kwamba wewe tayari umeshasajili.
Ndio.
Kwa hiyo yani tunashauri jamani, watu wote wanaotengeneza bidhaa, wanaofanya nini biashara, kuja kusajili ili kuepusha usumbufu kama huu baadaye.
Lakini mnaonaje mwitikio na hamasa na uelewa wa wananchi kuhusiana na umuhimu wa mambo haya? Kwa sababu kwa wenzetu katika nchi ambazo zimeendelea wako makini sana na mambo kama haya ya biashara, brand, miliki bunifu na vitu kama hivyo. Kwa Tanzania mnaona kiwango cha watu kujitokeza kuja kusajili hizi miliki bunifu ni kwa kiasi gani?
Kwa sasa Bwana Goodluck, mambo yamebadilika kidogo ukilinganisha na miaka kadhaa iliyopita. Mwamko umekuwa mkubwa hasa kwa jitihada ambazo sisi kama BRELA tunaendelea nazo za kuendelea kutoa elimu katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mwamko umekuwa mkubwa, watu sasa hivi wanasajili sana. Cases ziko nyingi za watu ambao wanaibiana hizo marks zao. Yes, kwa hiyo so far ni dalili njema kibiashara.
Nimeona pia mmekuwa mkijitahidi sana kufanya huduma zenu ziwe kidijitali zaidi, kwa maana kwamba kwa mfano mtu ambaye anasajili kampuni hahitaji sijui kuanza kuchukua makaratasi kujaza form, anaweza akaingia tu kwenye website yenu akafanya zile taratibu.
Online.
Na hivyo hivyo kwa kusajili hizi miliki bunifu, mmerahisisha vipi pia huduma hizi kupatikana kwenye internet?
Okay. Tulihama rasmi kutoka katika mfumo ule wa makabrasha mwezi wa 3 mwaka 2018. Kutokea hapo hakukuwa tena na maombi ambayo yanaletwa physically. Badala yake inatakiwa mteja ama mtumiaji wa mifumo wa huduma zetu anatakiwa kuwa na, kama alivyotangulia kusema mwenzangu, kuwa na akaunti ya mfumo ili aweze kuaccess huduma zetu. Tuna huduma nyingi, ni package kubwa ya karibia huduma 6. Kwa hiyo ili uweze kuaccess maana yake lazima uwe na account kwanza ya mfumo, alafu naweza. Ni mfumo rafiki sana moja, lakini pia hata sisi watumishi sio wagumu katika kuelekezana. Wanapata shida, wanapiga simu, tunawaelekeza. Yes.
Sawa sawa. Coleman, unadhani vijana wanahitaji nini hasa ili waweze kuelewa kuhusiana na haya mambo? Kwa sababu mimi nimezungumza pia na vijana wengine wanalalamika, ameandika, amekuwa na wazo lake, ameliandikia kabisa proposal, ile tu kushirikishana tu na baadhi ya watu, wengine wamepita nalo wameanza kulitekeleza, na wakati ilikuwa ni wazo lake.
Yes.
Amebuni kitu, amekwenda kukiwasilisha sehemu, watu wamekiona hichi ni kitu kizuri,
Ndio.
Wamepita nacho.
wamepita nacho. Kwa kuanzia mawazo yenyewe, lakini pia jina, alama yenyewe ya ile biashara yake na vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa Coleman, nataka kusikia kutoka kwako, unadhani vijana wa Tanzania kwa nini wanajikuta katika mazingira kama haya, ama wanahitaji nini hasa ili waweze kuelewa kuhusiana na michakato yote hii ya kuwa salama kwenye mawazo wanayokuwa nayo, lakini pia kulinda alama za biashara zao ama ubunifu wao?
BRELA. Lakini pia kuongezeka kwa uelewa huu, uelewa pia utolewe kwa kuzingatia pia muktadha ambao unakuwepo kwenye mazingira ya vijana, haswa vijana ambao wanadili na bunifu, kwamba kunakuwa na pande mbili, mtu anakuwa anazichekecha kwamba upande huu unakuwa na faida kwake, ana wazo alitamia kae nalo mpaka pale atapokuwa amefanya process zote za kusajili na kadhalika, lakini hana uhakika kama litafanya kazi au arisk aende alipush lianze kwenda kusogea mbele, pale itaposogea ndafanya usajili. Kuna kila moja inakuwa ina mcontradict mwenzake, kwamba mwingine anaona sasa ni kama nikienda kushirikisha watu wataliiba, wataenda kulifanya wao, lakini asipolishirikisha pia halimfaidishi hata yeye, kwa sababu mara nyingi unakuta mwenye wazo hana malighafi au hana rasilimali za kufanyia kazi wazo lile, na mwenye rasilimali ndio huyu anasubiri watu wengine wa present mawazo afanyie kazi. Kwa nadhani kinachohitajika zaidi ni uelewa, lakini pia uelewa katika muktadha uliopo, labda wataalamu wakiwa wanaelewesha zaidi vijana na kuangalia pia na hilo kwamba je, huyu mtu ana wazo lake, ni mwanafunzi au mwanachuo, amepata wazo lake, ameanza kulifanyia kazi. Je, anafanya hatua gani za kisheria ili hata akishirikisha watu awe amewabana watu wale wasimgeuke. Labda sasa kwamba okay, kama uko kwenye hatua ya mwanzo haujafikia hatua labda ya kuwa na brand au trademark ya usajili, labda gani anaweza akatumia vitu kama zile documents sijui za non disclosure agreement na document kama hizo ambazo anajua hata nikienda kumshirikisha mtu Kwa namna moja ama nyingine naweza nikawa nimembana asiibe wazo lile. Kwa nadhani ni huo na hiyo uelewa na assurance, ili mtu awe na uhakika kwamba nikiwa na wazo langu ni vyema niende, of course nitafute rasilimali za kulifanikisha, lakini nitachukua hatua moja, mbili, tatu ili kuweza kulilinda, na ikifikia hatua fulani nitalisajili kama ni IP, kama ni trademark au service mark na kadhalika.
Sawa sawa Coleman, shukran sana, muhimu sana umesema hayo mambo yakifanyika, pengine vijana wanaweza wakawa na uelewa zaidi, na umesema mnafanya jitihada kuhakikisha kwamba uelewa unazidi kukua zaidi. Mna mpango gani pengine ya kuzungumza na wabunifu, kuzungumza na vijana katika maeneo mbalimbali ya nchi? Wakati mwingine pia hii ya kutumia vyombo vya habari inaweza ikawa ni moja ya nafasi ya kufikisha hiyo elimu, lakini pia mnaweza mkaenda mbali zaidi, labda kwenda kwenye vyuo vikuu na sehemu nyingine.
Hilo swala la vyuo vikuu ni jambo ambalo linaendelea. Yes, tunakutana na wanafunzi, tunajaribu kutoa elimu, kuonesha umuhimu. Unajua kitu ambacho kipo sana, kama ambavyo Coleman amesema hapa, mtu ana wazo anabaki nalo kwa kudhani kwamba akilidisclose litaibiwa. Lakini wazo kulidisclose kwetu ni salama. Hakuna namna watumishi wanaweza wakafanya kitu tofauti cha kumkandamiza mfanyabiashara. Wazo lake lisiwe tangazo maeneo mengine, lakini kama atalileta kwetu itakuwa rahisi sisi kumweleza pia kwamba kwa wazo hili aina ya usajili unaokufaa wewe ni huu. Kwa wazo hili unatakiwa kufanya kitu hiki. Yes, lakini pia kupitia katika maelezo yake kuna changamoto nimeiona hapa. Sheria inatambua zile mark ambazo ziko famous. Nikisema famous zinafahamika worldwide. Hizo kisheria zina ulinzi, automatic protection. Zingine zote ambazo sio famous sio lazima kisheria, sheria ilazimishi, lakini ni vizuri ukasajili kwa sababu ya kukwepa haya matatizo ya kuibiana. Unajua mpaka kuja kuthibitisha kwamba hii mimi ndio mwanzilishi, muda umepita, umeshasumbuka kwenye mambo mengi sana. Kwa hiyo to me, badala ya kubaki tu na wazo lako, hebu angalia namna ya kuwasiliana na ofisi husika ili uone namna gani utasaidiwa. Wasihofie wafanya biashara, wasihofie vijana, tuje tuzungumze na tuone namna nzuri kabisa ya kukamilisha hayo. Yes.
Sasa shukran sana. Sema ladies first, lazima apate nafasi kubwa zaidi. Kwa kumalizia, unawaambia nini vijana wa Tanzania kuhusiana na umuhimu wa kulinda miliki bunifu zao?
Ya, mimi ninachoweza kuwashauri vijana wengi ambao tunataka saizi ndio wenye ideas nyingi na wenye mawazo mengi ya kufanya biashara. Wengi siku hizi tumeshaambiwa tuwaze kujiajiri. Kwa hiyo wengi wako vyuoni lakini wanawaza biashara. Yaani yuko chuo lakini anafanya biashara. Hiyo hiyo biashara aliyoanza nayo hata kama ni ndogo. Yaani wasiangalie, kuna mimi na baadhi ya watu kabisa na wewe hii brand yako itaibiwa. Mtu kabisa ana duka anauza nguo zake nzuri kabisa, lakini na ana brand ambayo ni nzuri kabisa kaitengeneza, anakwambia nasubiri kuekue. Sasa wewe unavyosubiri kuekue, kuna mwingine tayari kishaona fursa hiyo, anatembea nayo. Kwa hiyo mimi nawashawishi waje kusajili. Yaani hata ile nimesikia Coleman alisema kitu akasema waangalie mtu anayeleta maombi, sio kuna muda alitumia ile kama mimi naweza nikasajili afu mwingine akaleta usajili ile ya kwake, kwa sababu huaga tunaangalia maombi ya kwanza yaliyoingia. Hatuwezi kukuta mark hata kama zinafanana. Mimi nimetuma saizi na dakika 50 48, wewe umetuma dakika 50, ya kwako ikapita, ya kwangu kwa sababu kwanza inavyofuata ni trend. Kwa hiyo yule wa kwanza kutuma application ndio wa kwanza kupata usaili. Yeah. Kwa hiyo waje kujisajili jamani, vijana tunakaribisha ambao hawaelewi, simu ya miito ipo ofisini, wanapiga, wanaunganishwa na idara husika, wanauliza.
Waje wapi?
Hata kama uko kwenye process ya kufanya usajili umekwama, tutaenda na wewe hatua mpaka hatua utakapomaliza usajili wako, utapata control number ya malipo, tunamalizana na wewe.
Waje wapi? Mimi napajua.
Wewe unapajua. Tunapatikana Sokoine kule IFM BOT, IFM jengo la magereza, ndio ambako Kwa hapa Dar es Salaam ndio tunapatikana kule.
Kwa hapo ni kwa Dar es Salaam sasa. Kwa wengine ambao wako nje ya Dar es Salaam?
Kwa wengine ambao wako mikoani wanaruhusiwa kupiga simu ya mito yetu inapatikana masaa 24. Wakiingia kwenye tovuti wataona ile namba ambao wanatakiwa wapige ya mito, ambao watapokelewa, wataunganishwa na idara husika kwa tatizo ambalo wao watakuwa nalo, iwe ni makampuni, iwe ni miliki ubunifu, wanakaribishwa.
Ndio.
Yes.
Go
Go.tz.
www.brela.go.tz.
Yes.
Haya, asanteni sana. Karibuni tena wakati mwingine, tuache bwana mkaendelea na majukumu ya kusajili.
Tunawashukuru sana. Asante.
Asante.
Asante sana.
Asanteni sana.
Asante.
Haya, naam, tulikuwa na Yvonne hapa
Masele ambaye ni msaidizi wa usajili kutoka BRELA, pamoja na Nasoro Mtavu ambaye ni msaidizi wa usajili mwandamizi naye kutoka BRELA.
naam, Yvonne Masele, naam.
Lakini tumezungumza pia na Coman Kyaro, kijana mbunifu. Asante sana Coman, na tunakutakia pia majukumu mema.
Shukran.
Shukran sana. Ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi kwa sasa.